Katika haya madhabahu nikisema nashukuru Mungu kwa ajili ya that privilege. Hallelujah. Maana ni mwaka ambao umeanza. By the way, mwaka umeanza vizuri na najua kwamba tunaenda mbali. Hallelujah. Na ni mambo makubwa tutakayofanya katika huu mwaka. Hallelujah. So ni wiki ya pili, ni siku ya 12 ya mwaka. So already siku 12 zimekatika. From 365 days, 12 days zimego. Hallelujah. Lakini ni kusi kitu kabla tuingie kwa mafundisho. I have something to tell you about the year. Kitu tu nimekusudia tu niseme, I'm sure kitakusaidia mtu mahali. Hallelujah. Hii siku ya 12 ambayo imefika kwa mwaka, kuna namna ambavyo ulikuwa na resolutions na kuna mambo ambayo kadhaa ulikuwa umeyaweka, na kusi kwamba hata kama umeanza kulegea usikate tamaa. Hallelujah. Usivunjike moyo. Maybe kuna namna ambavyo ulikuwa umeweka mikakati na umeweka naitwa ahadi na Bwana, labda kwa Bwana ukasema kwamba I will be doing this every day, nitakuwa na nasikia fundisho fulani, nitakuwa nafanya ABCD. Bebe, wakati ambapo umekosea usione it is normal. Yani kuwa na uchungu. Hallelujah. Ujue kwamba kuna kitu umekosea kwa mwaka, na ujue mwaka unaseeka. Hallelujah. So rudi mahali pale pale, usikuruhusu shetani akudanganye, akwambie ulikuwa umesema utaomba masaa 2 kila siku, leo umeomba 30 minutes, now you are comfortable. No, you're not supposed to be comfortable. Hallelujah. Ni lazima ujue kwamba kuna kitu na kuna shida mahali. It is better now ukarevisit na urudi katika line, urudi katika mkondo wako. Hallelujah. So this year imeendaenda na kuna watu ambao wamechukulia yani kawaida, yani wamerudi normal. Siku ya kwanza walipochangamka wamerudi normal. Imagine, that's very bad. So it is better urudi katika mkondo. Hallelujah. Kitu kingine kuhusu mwaka, mwaka is just like a foolscap ambayo iko empty. Hallelujah. Si kama I hope all you remember when you were schooling, na wale ambao hata saa hizi wale ambao wanasomesha wanaitangwa it's a foolscaps. So hizo foolscaps tulikuwanga tunapewa ama kitabu ambacho hakijaandikwa hata jina, wewe unainunua kitabu ni kama mwaka. Sasa nataka kupa mfano vile mwaka inakuanga. Unachukua kile kitabu, unapochukua kile kitabu haina chochote, so it is upon you kujua what you will write on that book. Hallelujah. So mwaka unapokuja, maana kwa akili zetu unajua kwamba mwaka umetupata ama mwaka umebadilika kwetu, so haijaandikwa chochote by the way, na haijakuwa na, lakini ni wewe unaipanga, wewe ndio unaipangilia. Usingoje mwaka ukupange. Hallelujah. Unafaa uipange mwaka. Exactly. Ukisema mtoto huwezi ruhusu ama huwezi ngojea mtoto akupange. Wewe ndio unapanga. Hallelujah. Unajua vile mtoto anafaa akue, anafaa avae, anafaa akule na nini na nini, unamlisha bora. Hallelujah. Unampa lishe bora. So mwaka vile ulianza, unafaa sasa ni kama kitabu hicho, ni kama foolscap, haina kitu. Wakati ule tulikuwa tunapewa, maybe unaandikiwa hata kwa ubao ama blackboard pale, unaambiwa andika hadithi ya kusisimua, andika insha ya kusisimua kuhusu siku ambayo sitakawahi sahau. Sasa unaanza mambo yako, haina kitu, wewe ndio utajua vile utaandika. Hallelujah. Wewe ndio unajua siku ambayo utasahau nilikuwa na nini. Wewe ndio the day I will never forget. It is upon you kujua what makes you not to forget that day. Hallelujah. So utaandika kwa foolscap, haina kitu. Ukisikia kuandika jina yako, well and good. Haina hata jina. So ni wewe unaandika. So mwaka ni the same. So I'm sure mwaka ulipoanza una namna ambavyo uliweka mikakati. Na hiyo mikakati lazima ufanye juhudi ili ikaweze kukamilika. Hallelujah. Aswa katika kumtumikia Bwana. Praise God. Natazamia mwaka huu tutafanya makuu. Hallelujah. Tutafanya makuu. Nashukuru Mungu kwa ajili kuna vitengo ambavyo viliwekwa, especially ya kitengo ya uinjilisti na ya maombezi. Hallelujah. Vikundi za maombi na vikundi na ule ambao amesimamia uinjilisti na vitengo ambao nazidi kuomba kwamba zikakuwe very active. Hallelujah. Hizo ndio vikundi ambavyo naombea zaidi zikakuwe active ili kwamba tukaweze kusalisha mwaka huu. Hallelujah. Maana hizo vikundi kama zitakuwa active tutasalisha. Hallelujah. Hapa pata njaa. Tutapanuka. Hallelujah. Na niko hapa. Ukitaka kupanuka anytime I'm here.
To help you. Hallelujah. To give you direction. Hallelujah. So don't worry, don't worry. So hizo vikundi nasiombea na naviombea kwamba zikaweze kukua active. This year sikuwa nataka kuendelea hii na hii somo, lakini because I'm sure so far so good, but huenda nitaimalizia leo kwa hii mwaka, maana nilikuwa nafikiria kama ningepata muda. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake, kwa ajili ya ukuu wake na kwa ajili ya pendo lake kuniaminia na kunipa this privilege. I take it as a privilege kwa Mungu kunipa fursa kama ama kunipa nafasi hii ya kuweza kutumika katika ufalme wake na kulihudumia kanisa lake. Haleluya. So pia nashukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji ambaye ni baba kwangu, ni mzazi, ni mwalimu, ni mwelekezi ambaye Baba amemwaminia kazi njema katika maisha yangu kunipa fursa kama hii tena, ambaye ni ya mwaka ambayo kabla mwaka hujazeeka akanipa nikapata fursa kama hii kulihudumia kanisa la Bwana. Haleluya. So namwombea siku zote kwamba Baba anampa hekima, anasindishwa katika hiyo hekima. Haleluya. Nasema kwamba pia namshukuru Mungu kwa ajili yako kukuja mahali hapa siku ya leo, especially muda ambao kama huu haujachelewa. Unachukulia ikiwa dhamana, unachukua dhamana kabisa na ukaona kwamba inafaa ukaweze kuja, maana haingekuwa ibada kama sio wewe. Haleluya. Lakini imekuwa ibada kwa sababu uko mahali hapa. Praise God. So nakushukuru sana nikisema nikuombea kwamba hautaacha, hautaacha. Haleluya. Utaongezea bidii hiyo na kukuja mapema. Kama ulikuja saa 1 leo, next time na kuexpect 6:30. Haleluya. The end of the day tutakuwa tunafika hapa 6. Tunagonga. Unajua muda hii dakika 20 hizi 30 za kuomba asubuhi nimeona ni kana kwamba zinakuwa ndogo. By the way, tunatazamia tukuange hapa hata 6:30. Tunagonga masaa 2 maombi. Maana tumesisimuka kidogo, nikaona hii muda ni kidogo. Mavi akastukia masaa imeenda, akastuka sana. Nikaona kama wakati mwingine kama tutakuwa na muda. So ndio najaribu na I'm encouraging you by the way, tunaenda kufika mapema. Hallelujah. So I was saying about this somo ambayo tumekuwa nayo I think for almost 3 months or si kama tuko part 3 whatever, lakini karibu more than 7 parts. Kama sikosei, tumegonga zaidi ya volumes 8 7 hapo, na maybe ya leo nitamalizia ni ya 9. Nilikuwa nataka siendaende, lakini I'm sure guys you are in a position of understanding what you received at salvation, what you became at salvation, and what ni nini ambacho hicho ulipokea, si ndio? You are sure of what you received at salvation. Hallelujah. So for today, this will be the last day kwa ile somo. Naguza guza tu kidogo, maybe hata dakika kama less than an hour. I will maybe jumping around because si kwamba imeisha. Nimeonelea kwamba ni post kwa sababu kile ambacho kilikuwa cha muhimu tumekipokea. Haleluya. Tumepokea mambo kadhaa, tukaona kwamba muamini amepokea pendo la Bwana katika wokovu, muamini amehesabiwa haki, muamini ametakaswa na vitu kama hizo. If you can remember, you can naweza enda back to your notes, na tuliona mambo kadhaa. So far so good, najua kwamba haya yanaweza kusimamia. Haleluya. So hata kama tukimalizia siku ya leo, kwa sababu nataka kurush kidogo, maana mambo mengi yatakuwa yanaguswa katika somo zingine na wale ambao tuna huduma hapa. So si nionelea I'm not supposed to, it's like wasting time because what sometimes kile ambacho naleta kinaletwa tena ama kinaguswa na wale ambao wana nini. Na pia nikaona kwamba tumejifundisha mambo kadhaa kuhusu wokovu ama kuhusu hakikisho wa wokovu. So tukaona yale ambayo tumejifunza yametuhakikishia wokovu wetu. So you are at safe side. Hallelujah. So huwezi ukatingizwa na mtu. Hata mtu akisema nini ama nini, wewe unajua kwamba uko na uhakikisho. Hallelujah. And that's why nasema kwamba this or today will be the last session of this series ya assurance of salvation. So ni part I think 9, kama unaweza ni 9 ama ni 8, wale wanaandikanga maybe. Ndio nilikuwa naangalia hapo, Tuliachia part what? That's, I think maybe ni part 9 hivi, if I'm not wrong. Leo maybe itakuwa part 9. Mtu anaweza confirm na, but I think ni part 9. I think ni part 9. Ukiangalia kwa hicho kitabu changu hichi kiko hapo, najua kwamba niliachia part 8. So leo ni part 9 na tamalizia hapo leo. Part 9 of Assurance of Salvation, part 9, ikiwa ni uhakikisho wa wokovu, uhakikisho wa wokovu, uhakikisho wa wokovu. So tumeona mambo kadhaa kuhusu hichi, na I think baba ni part wenda hata kama uandikangi ni sawa, but I think ni part 8. So tunaenda part 9. So tumekuwa tukiangalia tukaona mwamini ni mpokeaji wa neema yake Mungu, tukaona mwamini ni mpokeaji wa pendo lake Mungu, mambo kadhaa ambayo yanatuhakikishia. Tulikuwa tunaangalia baadhi ya mambo yanayotuhakikishia wokovu tuliopokea. So mwamini tukaona amehesabiwa haki na mambo kama hayo tukaangalia, na tulikuwa tunachambua sana namna ambavyo tumehesabiwa haki. Maana huwezi kwa I always say maswali ya Biblia si ya yes no question. Si yes no question. Maana mwamini amehesabiwa haki, yes au no. So I have hii inakuwa ni WH question. Kuna ambao wanazikumbuka types of questions katika ule tulikuwa tunaangalia sijui kuna miaka kadhaa nikiwa nasoma hiyo maneno, lakini nakumbuka kulikuwa na WH question na yes no question. Yes no question haihitaji mambo mengi. Unakulanga ugali ndio au la? Hiyo ndio yes no question. Hapo mtu akikuuliza mbona wakati mwingine unaweza akaanza kuambia mbona mbona, hiyo unahitaji kuelezea. Haleluya. Akaanza kuuliza na mbona hukukuja kanisani? Yes, no. Akikuuliza mbona hukuja kanisani, hiyo si swali ya yes no. Ni swali linahitaji kuelezea, si ndio? Ama mbona hukuja kazini? Mbona hukuja kazini? Huwezi kumwambia ndio ama yes ama no. So lazima muelezee mbona hukuja kanisani. So ni the same na maswali ya Biblia. Haleluya. Mwamini anapotenda dhambi, what happens? Anaweza poteza wokovu ama hawezi poteza wokovu? Sikuwezi kuambia yes or no. Na baadaye nimekutana na challenge kama hizi, mtu anapokuuliza swali, unaanza kumkalisha chini na kumpea unapomtaka kumpa majibu, anaanza kulalamika. Sio kuniambia tu ndio ama la. Sasa nikwambia ndio ama la, nitakusaidia na nini? Haleluya. So maswali mengi wakati ambapo tulikuwa tunaangalia namna ambavyo ama kile ambacho tumepokea, tunaposema mfano kama mwamini ni mtakatifu ametakaswa, tulikuwa tunaangalia ametakaswaje. Ni kwa nini tunasema, kwa nini tuna uhakika kwamba tumetakaswa? Haleluya. Na vitu kama zile. So I think unaelewa, si ndio? Tunaendelea vyema. So tulikuwa last time tuliangalia tukaona kwamba mwamini amefanyika kiumbe kipya. Na hiyo sitaenda sana kwa sababu tuliangalia, na hata kama haukuandika mahali ambapo uliandika, lakini tuliangalia. Na pia nashukuru maana Pastor Margaret amezidi kusisitiza zaidi na imekuwa clear kwetu vile ambavyo tumefanyika kiumbe kipya. So sisi ni kiumbe kipya. Haleluya. So si tuliandika hiyo kuhusu kiumbe kipya. So mwamini ni kazi ya Mungu, God's workmanship. Workmanship. Hiyo ni, I think hii ni point ya 8 ya kile ambacho tumepokea. Sio kama unaandikanga, lakini ni kulingana na notes zangu vile nimeziandika, hii ni ya 9.
Maanisha leo tuko part 8.
Part 8.
The assurance of salvation.
Part 7, part 8. Ndio nimesema part 8 ama 9. Pamoja hatuwezi kuwa 7, I'm sure. Either kama si 8 ni 9. Na sana sana naona ni 9. I'm sure ni 9 na angalia vizuri. Ilikuwa tarehe si 10, tarehe Hapo sawa. Hapo mahali hapo. Ilikuwa I think it's part 8. Hebu saidie kitabu. Nikonfirmie vizuri. Sasa ile siandikangi vizuri. Ile inaweza nipa mwelekeo vizuri. But I'm sure tumeendaenda. Haiwezi kuwa 7.
Tarehe 10 Novemba ilikuwa na mwamini ametakaswa. Alafu
Mara ya mwisho.
tarehe ngapi? Tarehe 8 mwezi wa 12 tukawa na mwamini amepokea haki ya Bwana.
I think after anniversary tarehe 1 hatukuwa na ibada vile tunakuanga na program, tulijaribu so kulingana vile sasa tatu nikuelezee vile kuko. So tuliweza, hatukufanya vile tulifanyanga. So hiyo siku tulikuwa na ibada moja. So wiki iliyokuwa imefuatia tarehe 8 ndio nikafundisha, na I think hapo ndio ilikuwa ya mwisho kwangu kufundisha, na ilikuwa part 8 kwa hiyo mwaka. Maana hiyo wiki nyingine ya 15 Mathi alifundisha, hiyo ingine sikuwa. Wiki ya 22 sikuwa, si ndio? So angalia vizuri. Tarehe 1 hatukuwa na ibada taratibu vile tunakuanga nazo. Tarehe 8 ndio tulianza ibada taratibu yetu, na ndio nilifundisha. Na nimeandika ni part 8. Alafu tarehe 15 kama uandikangi, unajua ndio tarehe 15 Matthew kafundisha. Tarehe 22 ndio sikuwa. So sijui nani alifundisha. Maana naangalia tarehe 22 mimi ndio nilifundisha kanisa fulani House of Miracle huko nyumbani, na nikafundisha huko. So after tarehe 22 ni 29. Nafaa kuwa tarehe 29.
Tarehe 22 ilikuwa Matthew, tarehe 29 Jubilee.
Jundi akafundisha kuhusu maombi. So kutoka tarehe 29 tunakuja mwaka mpya tarehe 5 ambaye ni Magia alifundisha. Yes.
Naona hii ya tarehe 8 ulifundisha vipengele karibu ngapi? Ulimalizia ya mwamini ametakaswa, ukaingia kwa mwamini ametimilika katika Kristo, na ukaingia kwa mwamini ni uumbaji mpya.
Yaani
Lakini ilikuwa part 8. Nilikuwa najaribu kuangalia part.
notes ziko sawa, but nimekumbuka hiyo siku ilikuwa mara ya kwanza kwa kitabu mpya.
Ni part?
Sasa ni kama sikukumbuka mahali ulikuwa umeachia mwisho.
Oh.
So seven.
So iko hivyo. So I think hii mambo ya mwamini ambaye kufanyika uumbaji mpya sitaenda sana kwa sababu tumekuwa tukiangalia na pia tuliangalia kidogo, maana tukaangalia ile neno kiumbe kipya na nini na nini, tumekuwa namna ambavyo tumepokea ama tumekuwa kiumbe kipya. So hii ni baadhi ya yani ni jambo la 9 ambalo linatuhakikishia la 8 leo. I think I said usiconfuse, usichanganye. Wakati ambapo tunasema kitu tunai-explain. So ninaposema kama ni baadhi ama ni jambo la 8 ambalo linatuhakikishia wokovu, so lazima tuangalie kwa nini muamini amefanyika kazi ya Bwana. Kwa nini muamini amekuwa workmanship of God. So hiyo si point ya kile ambacho tumepokea katika wokovu, lakini tunakielezea. Sio kama utaelewa. So I think ni kitu ya ama jambo la 8 ambalo linatuhakikishia wokovu wetu, kwamba muamini ni kazi ya Mungu. God's works, workmanship. God's workmanship. Na sauti yangu leo mtanisamee, sijui imekuwaje. Mtanisamee, sijui imekuwaje. Maana nasikia kikatakata sijui ni nini. So nimesema kwamba muamini ni kazi ya Mungu. Muamini ni kazi ya Mungu. By the way, muamini siku zote unafaa kujua kwamba sio kazi yako, sio matokeo yako, ni matokeo ya mtu mwingine. Haleluya. Wewe ni mali ya mtu mwingine, wewe ni kazi ya mtu mwingine. So sisi waamini sio kazi yetu. Sisi waamini sio matokeo yetu, ni matokeo ya mwenyewe. Haleluya. So sisi ni kazi ya Bwana. Sio matokeo ya kazi yako au sio ama matokeo ya matendo yako, ni kazi ya Mungu mwenyewe. Nasema kwamba Unaweza andika kidogo kuhusu muamini, ni kazi ya Mungu. Muamini sio matokeo ya kazi yake, bali ni matokeo ya kazi ya Mungu. Amesema kwamba muamini sio matokeo ya kazi yake mwenyewe, bali muamini ni matokeo ya kazi ya Mungu. Muamini sio matokeo ya kazi yake mwenyewe, bali ni matokeo ya kazi ya Mungu. Nasema kwamba sisi hatukufanyika vile tulivyo, hatukukubalika na Bwana kwa sababu ya bidii yetu. Hatukufanyika na Bwana, hiyo ndio nazungumza. Si kwamba sisi hatujafanyika kazi ya Mungu kwa sababu ya kile ambacho tulifanya. Sisi tumefanyika, ni tumekuwa kazi ya Mungu. So sisi ni kazi ya Mungu. Product of his workmanship. Ni product of work, his workmanship. So sisi ni kazi yake. So muamini ni matokeo ya pendo la Baba. Ni matokeo ya ufufuo wa Yesu Kristo. Muamini, sema kwamba muamini ni matokeo. Na hii sauti ni yangu iko mbaya ama ni hii mic? Muamini ni matokeo ya pendo la Baba. Au unasema muamini na pia ni matokeo ya ufufuo wa Yesu Kristo. Muamini ni matokeo ya pendo la Baba na matokeo ama muamini ni matokeo ya ufufuo wa Yesu Kristo. So sisi tumetokana na pendo la Baba. Sisi kuwa vile tulivyo, sisi kubalika na Bwana, sisi kuitwa wana wa Mungu ni kwa sababu ya pendo la Bwana. Haleluya. So sisi tumetokana na pendo la Bwana. Haleluya. Tumetokana na kazi ama ufufuo wa Kristo. So wakati Kristo anafufuka, wakati Kristo anafufuka, hapo ndio tunatokea. Haleluya. So sisi tumekuwa matokeo ya ufufuo wa Kristo. Praise God. So we are no longer kama vile tulivyokuwa before Christ afufuke. We are no longer kazi yetu, we are no longer kwa bidii yetu. Sisi ni matokeo ya kile ambacho Kristo alifanya msalabani. Haleluya. So wewe ni mali ya Mungu. Praise God. Waefeso 2:10 anasema aje? Efeso 2:10. Ephesians chapter 2 verse 10.
Efeso 2 mstari wa 10. Nasema maana tu kazi yake.
Hello. Maana ngoja watu wafike. Kila mtu afike. Ndiye asome mahali tunasoma. Ni Waefeso 2:10 wale ambao hawajafika. Waefeso 2:10. I think wamefika. Naweza soma sasa.
Nasema maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu.
Maana tu kazi yake.
Tuliumbwa katika Kristo Yesu. Tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Point hapa anasema maana tu kazi yake. So we are his workmanship. Anasema kwa Kisungu, for we are his workmanship, created in Christ Jesus unto good works, which God hath before ordained that we should walk in them. So kwamba amesema maana sisi tu kazi yake. So sisi ni kazi ya Bwana. Sisi ni matokeo ya kazi ya Mungu. Sisi ni matokeo ya wazo la Mungu. Hallelujah. Sisi ni matokeo ya wazo la Mungu, kusudi la Mungu. Tangia mwanzo anaposema ile logos, ile neno, anasema hapo mwanzo kulikuwa zina neno, hapo kulikuwa na wazo. Hii wazo unajua ilikuwa nani? Ilikuwa wewe. Hallelujah. So Mungu tangia mwanzo alikuwa na wazo, alikuwa anatuwaza, alikuwa anatuwaza sisi. So katika salvation hiyo ndio wazo limetimilika kwetu. Hallelujah. Hii wazo ambalo alikuwa ametuwasia tukue wana wa Mungu, tukue mali yake, tukue kazi yake, tukue miliki yake, ilitimilika katika ufufuo wa Kristo Yesu. Hallelujah. So na leo we are proud, we are boasting of that, kusema kwamba sisi ni kazi ya Mungu. Hallelujah. Sisi ni matokeo ya pendo la Bwana. Sisi ni wazo la Mungu. Kama kuna kitu Mungu aliwaza tangia mwanzo ni wewe. Hallelujah. How lucky you are. Hallelujah. How lucky we are. Kwamba Mungu akatuwaza. Mungu kwa all creatures, among all creatures akatuwaza. Hallelujah. Akatufanya, yani akafikiria namna ambavyo akatufanya tukue watu bora. Praise God. So sisi ni kazi ya Bwana tangia mwanzo. So anasema maana tu kazi yake. Sema maana tu kazi yake. Anasema katika Kristo Yesu sisi ni zao lake Mungu. Katika Kristo Yesu, kama unaandika katika Kristo Yesu, si unaona amesema aje? Ile tumesoma amesema maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu. Ndio sababu nimesema hivi, kama unaandika katika Kristo Yesu sisi ni zao lake Mungu. Hallelujah. Katika Kristo Yesu sisi ni zao lake Mungu. So sisi ni zao la Mungu katika Kristo Yesu. Katika Kristo Yesu sisi tumefanyika zao la Bwana. Hallelujah.
Sisi ni wazo lake katika Kristo Yesu. Unaweza sema sisi ni wazo la Bwana katika Kristo Yesu. Praise God. So sisi ni wazo lake Bwana. Sisi ni kusudi lake katika Kristo Yesu. Sisi ni mpango wa Mungu. Sisi ni wazo la Mungu. Sisi ni kusudi la Bwana. Sisi ni zao la Bwana. Hallelujah. Praise God. So unafaa kutembea kifua mbele ukijua kwamba wewe ni wazo la Mungu. Mungu anakuwaza siku zote. Mungu anakufikiria siku zote. Hallelujah. Mungu anakutafakari siku zote, maana wewe ni kazi yake. Praise God. Wewe ni matokeo ya kazi yake. Hallelujah. Alikuunda, alikutengeneza. Hallelujah. Kuna siku nyingine hapa mchungaji alisema kwamba Mungu anajalishwa hata na namna ambavyo tunavyoishi. So usikae tu ukae kama chokora. Don't okotaa kila kitu. Hallelujah. Don't okotaa kila kitu. Wakati mwingine unaweza kukulanisha kila kitu. Sio kila kitu unaenda ukiokota. Bwana anajalishwa na wewe. Praise God. Naangusha Mungu. Usikuwe tu muamini wa ajabu akuokota okota kila kitu. Sisi ni wazo lake, kwamba kusudi lake, sisi ni mpango wake, sisi ni uumbaji wa Mungu. Haleluya. Muamini ni uumbaji wa Mungu. Katika Kristo Yesu tumefanyika uumbaji wake Mungu. Pendo lake. Tumetokana na pendo lake. Katika Kristo Yesu sisi ni mbegu yake Mungu. Tumetokana na sisi tumezaliwa kutokana na mbegu ya Mungu. Mungu hakuna mbegu. So sisi ni mbegu ya Mungu. Tumetokana na mbegu ya Mungu. Hallelujah. We are from his seed. Ni kazi yake na kadhalika. Hallelujah. Mungu kama anazaa ako na mbegu, si ndio? Maana huwezi zaa kama huna mbegu, na mbegu ya Mungu si kama vile unaendanga kuweka kwa mchanga mahindi na maharagwe na hizo mbegu zingine ambazo unafikiria. So sisi ni mbegu yake Bwana. Hallelujah. Tuko na chembe chembe ya Bwana. So kama anazaa kumaanisha kwamba ako na mbegu. Mungu ako na mbegu. Na katika Kristo Yesu hapo ndiye alituzaa. Hallelujah. Hapo ndio sasa hiyo mbegu. Unajua kama mbegu anasema kama itakufa Yesu kuna mazao na nini, kuna mahali anazungumza kitu kama hicho. So wakati ambapo Kristo anafufuka, kufa na kufufuka kwake, alipofufuka, alifufuka sasa akiwa amezaa. Hallelujah. Tukuwa tumekuwa wengi, tukakuwa wana wengi. So sio peke yake leo, tuko wengi. Praise God. So wewe uko miongoni mwa watoto wa Mungu. Hallelujah. Sasa ni kazi ya Bwana. So manake tumetokana na kazi yake au tumeumbwa na yeye. Manake tumetokana na kazi yake au tumeumbwa na yeye. Tumetokana na kazi yake au tumeumbwa na yeye. Hallelujah. So sisi ni kazi ya Bwana. Maana tumetokana na kazi yake. Sisi matokeo yetu yametokana na Bwana. Sisi kuwa vile tulivyo, kuhesabiwa haki kwetu, yaani kukubalika na Bwana ni yeye mwenyewe. Si hatujachangia chochote. Praise God. So sisi tumetokana na Bwana na tumeumbwa na yeye. Wengine wanasema hapana, hatukuumbwa na Bwana, tulizaliwa na wazazi wetu. Ni mama alinibeba. Tumeumbwa na Bwana. Hallelujah. Tumezaliwa na Bwana katika Kristo Yesu, katika uzao mpya, at salvation tumeumbwa na Bwana. So muamini, sorry.